William Samoei Ruto amesema vizuri ati watu waoe. Hiyo kitu by the way hata mimi imeniumiza roho. Umejua nilikuwa nacheza na Njeri, lakini sasa hii nataka kumweka kwa nyumba official. Mimi pia nataka nioe Njeri wangu niweke kwa nyumba. Lakini sasa
Wakagosho.
Nani oya, wacha ukabila. Mimi nilisa wacha ukabila. Mimi naenda kuoa Mkikuyu Njeri kwa sababu Ruto alituambia tuoe. Lakini sasa shida, watu wenye tuna debate nayo hii mambo ya kuoa ndio watu wenye wako. Hii mambo ya kuoa inafaa hii mada tunaongelea mahali hakuna watoto, mahali kuna usiku wa manane, watoto wenye wajaoa. Haifai to discuss hii maneno hapo.
Wewe
Wakina mjukuu wa bunduki, wakina Oria Tibi, wakina Kamau wa Kisumu, haifai to debate hii maneno hapa kwa sababu tunawaharibu. Hao ni wetu wenye wamefuga nini zao, vitu zao, wanataka kuzaa nayo twins, wanaogopa kulala uchi. Hao ni watu hawafai kusikia hii mambo ya kuoa kuoa, itawaharibu, watashika hata mbuzi hapa kwa njia. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi naomba hii mada ya kuoa kuoa kwa mtaharibu vijana hapa, kwa sababu nimeona mwingine amekuja hapa anaitwa Kamau wa Kisumu, ameongelea hii kuoa na ametoka kama ameweka mkono kwa mfuko. Akikutana na mbuzi hapa, mbuzi ya mtu itaingia kwa shida. Mr. Speaker, mwingine anataka kuingia hapa sasa hii, mjukuu wa bunduki, kijana ya Mama Ngina, ndugu sijui ya kijana Uhuru Kenyatta, anataka kuingia hapa na koti ingine, koti chafu chafu hapa. Anataka kuongelea hii mambo ya kuoa, akimaliza atatoka hivi akiwa ameweka mkono kwa mfuko. Hii mada italetea watu shida hii. Na kwanza sasa tuko na watoto wa shule kwa boma. Hii mada itatuletea shida. Watoto wa shule, mimi nataka niambie watoto wa shule wa Kenya, mkiona Oria Tibim, Kamau Kisumu usiku wa manane, Kennedy Songa Songa, mjukuu wa bunduki, Kamau wa Kisumu, Mbeumo Nuru Okanga, toroka mbio, ingia kwa chief. Hao ni marepis. Hao watu, hao ni marepis. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nataka nimalizie hivi. Kuna member hapa juzi, huyu Rigathi Gachagua analia ati alipigwa tear gas. Congratulations Mr. William Samoei Ruto. Kwani hiyo tear gas wenye wanafaa kulia ni sisi. Juu sisi ndo tunatoa ushuru ya tear gas.
Waongeze tear gas.
Ruto saa hii sisi ndo tunatoa ushuru ya tear gas na hatujalia kama tear gas yetu imetumika vibaya. Tear gas yenye imepiga Rigathi Gachagua imetumika vizuri. Kwanza nataka niambie William Samoei Ruto, tear gas India India. Wacha kutumia ya China hii. Hii inaisha haraka. Tumia ile ya India.
Kama Vietnam.
Yenye ukipiga Rigathi Gachagua wiki moja bado yeye iko nje hivi. Wiki mzima. Tunataka tear gas ya India. Hii tear gas ya China hii, Rigathi Gachagua amepigwa siku mbili, hata amelala hospitali ni mgonjwa. My friend, hii ndio tear gas yenye ulikuwa unapigia Raila Amolo Odinga mpaka ndani ya gari hapa town. Ulikuwa unasimama kwa kamera ukifunga longi na kamba ya viatu ukisema ati kesho asubuhi niko na wao huyo Raila na watu wake town asubuhi na mapema. Saa hii sisi pia tuko na wewe asubuhi na mapema.
Sawa sawa sawa.
Kila mahali penye utaenda, William Samoei Ruto, tuma mapolisi wa Bukusu wenye wana mapua kubwa kubwa kama mapua ya ng'ombe na Wajaluo wapige tear gas hapo, wapige tear gas hapo. Tear gas ni pesa yetu. Huyo mtu anafaa kupigwa tear gas sana. Alafu kuna mtu hapa hii Kenya anaitwa sijui Kalonzo Musyoka. William Samoei Ruto, huyo msee naye ukimpata yeye usimpige tear gas, ingiza kwa super drum ndio tupe tear gas. Tupe kwa drum ndio tupige tear gas na ufunike kichwa ya hiyo drum. Kuna mwingine anaitwa Fred Matiang'i. Hii Kenya umejua nilikuwa na tusigi Rigathi Gachagua ni sura mbaya. My friend, Matiang'i ni sura mbaya kuliko Gachagua. Huyo mtu ni sura mbaya bwana. Alafu wao ndio watu wenye wanasema ati Ruto one term. My friend, sisi kama wafuasi wa Ruto, saa hii hatuna kazi yote yenye tunafanya. Saa hii kazi yenye tunafanya, tunafanyia tu Ruto vitu zenye zinamfurahisha. Hata saa hii Ruto ameniambia kurudi kwa nyumba usiku ni mbaya. Mimi namaliza tu kuongea hii, mimi naenda kwa nyumba. Saa hii tunataka kulinda Ruto. Kwa hivyo si 2027 nyinyi muamke asubuhi muende kwa debe. Sisi asubuhi kabisa ngoma kwa barabara.
Tukiimba William Samoei Ruto. Sisi favor moja tunataka Ruto tufanyie. Mimi sasa niko kwa serikali mpaka hata flag ya Kenya. Saa hii hata ukiwa na hii flag ya Legio Maria, hiyo ni flag ya Kenya. Sisi tuko kwa serikali, my friend. Kwa hivyo sisi 2027 sisi wimbo tu ni moja tu. Wimbo ni moja tu ya William Samoei Ruto. Nyinyi muamuke muende mpige kura. Na mimi naambia vijana wa Kenya, mchukue ID. Na wale wa jamaa wenye walitudanganya ati sijui kuna kabila inaitwa Gen Z. Gen Z Mjaluo amenipigia simu leo. Ameniambia yeye ni mtu wa Ruto. Gen Z Kikuyu amenipigia akaniambia ni mtu wa Rigathi Gachagua. Gen Z Mluya ni mtu wa Ruto, ndio huyu. Ni mtu ya Ruto.
Jenzi Muluya mgani?
Gen Z Mluya ni mtu wa Ruto. Wewe si Gen Z, wewe ni mzee.
Wewe sio unataja Waluya, sema Mjaluo, wachana na Waluya kabisa.
Wewe ni venye wewe ni mfupi, wewe si Gen Z. Wewe ni mzee.
Waluya, Waluya, wewe ni watu wa maji, unajiletanga watu Waluya.
Huyu ndio mtu mwenye alidanganya anatembea. Ati ameenda kuendorse Natembeya.
Natembea ndio
Akachukua mjukuu wa bunduki, Oria Tibim, Nuru Okanga. Wale ni watu wa kuendorse mtu. Wajaluo wenye hawajui kitamaduni ya Kiluya. Saa hii sasa Natembeya kila mahali akitoa tu kichwa hivi, tear gas. Kwa sababu ya huyu mtu. Hana nyota. Hana nyota, ona hivi. Alipeleka Mazinga Ombwe.
We, nani? Kuna tangazo IEBC wako watakuwa pa social work.
Wapi? Lini? Kesho.
Na kesho kutwa.
IEBC.
Eh.